Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, iko siku ya leo ambayo Bwana ametupa kwa upendo wake tumeweza kuiona. Nami nakukaribisha katika tafakari yetu nikikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tafakari yetu ya leo iko katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 3 mstari ni wa 9. Ni nini basi? Tu bora kuliko wengine? La, hata kidogo. Kwa maana tumekwisha kuwashitaki Wayahudi na Wayunani ya kwamba pia wamekuwa chini ya dhambi, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia. Hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa upendo, na tafakari yetu ya leo inatupa sisi kujifunza kuhusiana na haki ya Mungu kwa mwanadamu. Haki ya Mungu kwa mwanadamu. Kwa nini tunaangalia haki ya Mungu kwa mwanadamu? Ni kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo tunaishi kwayo ama tumejijengea tukajihesabia haki, lakini kumbe hatuna haki. Sisi hatuna haki. Hakuna mwanadamu aliye na haki. Haki anayo Mungu mwenyewe. Haki ni ya Mungu. Yeye ni Mungu mwenye haki. Hakuna mwanadamu mwenye haki. Hata ukiwa umempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, bado hauna haki, ila unahesabiwa sasa haki. Tunahesabiwa haki kwa sababu tu ndani ya Kristo Yesu, na haki ya Mungu yakaa ndani ya Kristo Yesu. Kwa maanake mimi ninapokuwa ndani ya Kristo Yesu, ninaishi kwa haki yake, sio yangu, mi sina. Maana tukija katika uwanadamu, uwanadamu umebeba mapungufu. Hakuna mwanadamu aliye mkamilifu. Upungufu wa mwanadamu umepatikana pale bustani ya Eden. Mungu alimuumba mtu aliye mkamilifu, lakini baada ya anguko ukamilifu wa mwanadamu ukaondoka. Na ukamilifu wa mwanadamu haukurejeshwa kwa mwanadamu, ila uliwekwa ndani ya Kristo Yesu, ili kila mwanadamu amwaminie, basi ndio yeye hatapotea. Ndio maana Biblia inasema kwenye Yohana sura 3 mstari wa 16, bali wote mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee. Maanake nini? Maanake kila anayemwamini Kristo Yesu anaishi katika haki ya Kristo Yesu. Kristo Yesu ndiyo aliye mkamilifu. Kristo Yesu ndiyo mwenye haki. Na mimi ninapoishi ndani yake, kwa maana nimekubali kumpokea, nawekwa katika ukamilifu wake Yesu. Nahesabiwa haki katika ukamilifu wake Yesu, lakini mimi siipokee hiyo haki. Adamu na Hawa walipewa haki, wakaipoteza, wakaiuza. Kwa hiyo mwanadamu amenyimwa hiyo haki ya kuibeba haki yake mwenyewe. Ndio maana Kristo Yesu anasimama kwenye nafasi mahali ambapo yeye ndio anayeibeba haki yangu mimi. Sasa mimi ili niweze kuishi na Mungu Bwana Kristo, wakati Adamu na Hawa walipokuwa wanaishi katika bustani ya Eden, walikuwa na haki ya kumuona Mungu, uweza wa kumuona Mungu, na waliweza kukaa na Mungu karibu, wakazungumza kama mtu, kwa maana mwanadamu na yeye Mungu. Lakini baada ya kuipoteza haki hiyo, haki hiyo haikurudi tena kwetu. Ndio maana Yesu akasema, ombeni lolote kwa jina langu, ombeni lolote, omba chochote unachotaka kuomba.
But it has to be in the name of Jesus. Lazima iwe ni katika jina la Yesu, kwa sababu mimi bado sina haki. Mwanadamu elewa, bado sina haki. Kwa hiyo sipashi kujihesabia haki, kwa sababu haki mimi ninayoishi nayo si yangu. Nimepewa kuishi kwenye haki hiyo kwa sababu haki ya Mungu ni toshelevu. Haki ya Mungu ni toshelevu. Kwa hiyo haki ya Mungu iliyokaa ndani ya Kristo Yesu inatosheleza ulimwengu mzima. Kwa yeyote yule atakayempa Kristo Yesu maisha yake, anaingizwa katika fungu la wenye haki. Tunakuwa wenye haki kwa sababu Kristo ndio anayekuwa ametupatia hiyo haki. Lakini nje ya Kristo Yesu hatuna haki. Nje ya Kristo Yesu hatuna haki, sisi ni wanyama tu. Ndio maana mtu anapoipoteza haki ya Kristo ndani yake, hata kama ameokoka ataishi kama mnyama, kwa sababu ya matendo yake, mambo atakayokuwa anafanya, dhambi atakazokuwa anazitenda zitampa yeye kuishi kama mnyama. Sasa sisi ambayo tuliookoka tunatakiwa kutambua hilo ili tuweze kutengeneza maisha yetu yakae vizuri na Kristo Yesu. Lakini ili iwe hivyo, lazima kwanza nitambue kwamba mimi sina haki. Ndio maana anasema kwenye mstari ule wa 10, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Hatuna. Sasa sisi tumeokoka, tusijihesabie haki. Mtu anajihesabia haki dhidi ya mwingine, anaona mwingine ni mbaya, mwingine ni mwenye dhambi. Ni kweli tunaweza tukawa, kwa sababu mimi nimekaa ndani ya haki ya Kristo na yule hajakaa ndani ya haki ya Kristo, nitayaona yale mapungufu yaliyoko ndani yake, kwa sababu sisi tunakamilishwa na haki iliyoko ndani ya Kristo. Kwa hiyo mtu anapokaa ndani ya haki ya Kristo ndipo anapoonekana katika ule ukamilifu. Na ndiyo maana anasema katika kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 ya kwamba kuanzia mstari wa 11 anasema naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Ametoa hiyo huduma akaweka ndani yetu. Ametuweka sisi kusimama katika nafasi hiyo ili yeye aweze kumkamilisha mtu na haki yake akitumia mtu, lakini alichoweka ndani ya mtu ni cha kwake. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akasema kwamba hiki ni cha kwangu. Hata utumishi tunaotumikia sio wa kwetu, ni wa kwake, na ameuweka ndani yangu kwa ajili anataka kuwakamilisha watu wake. Mimi nikiwa mmojawapo, anawakamilisha watu wake. Ndio maana Mungu anaweza akamtumia mtu hata katika udhaifu. Mungu anaweza akamtumia mtu hata katika udhaifu, kwa sababu yeye ndio mwenye uwezo wa kumkamilisha, kwa sababu ndio mwenye haki. Kwa hiyo anavyosema hawa akawaweka hao, tunatumika katika hizi huduma, sio kwamba sisi ni wakamilifu, hapana. Ni kwa sababu sisi ni vyombo. Mungu ametupa neema ya kuwa vyombo, na ninavyozama na kukaa ndani ya haki ya Kristo ninakuwa chombo cha heshima kwake. Ananitumia sasa, kwa sababu nimekubali kumheshimisha kwa sababu ya kukaa ndani ya Kristo. Kwa hiyo ananitumia. Lakini ameyafanya hayo ama anafanya hayo kwa sababu gani? Kwa sababu ana makusudi. Anasema mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Tumeitwa, tukateuliwa. Tunapokuwa ndani ya uteule ule, ndiyo kazi ya ukamilifu ya kutukamilisha inatendeka kupitia hizi huduma ambazo Bwana ameziweka. Sisi ambaye ametupa neema ya kuingia katika utakatifu, anatukamilisha sasa katika utakatifu huo ili tuweze kufika katika kile kimo. Anasema hata kazi ya huduma itendeke. Hiyo ndiyo kazi ya huduma inayotakiwa kufanya. Sasa hivi ukiangalia tunafanya mambo mengine, hatufanyi kazi ya huduma, kwa sababu tunafuga watu ndani ya makanisa, tunafuga watu ndani ya mahema, lakini uwezo wa kuwakamilisha kupitia huduma ama huduma ambazo Kristo Yesu ameziweka hatuna ama hazifanyi kazi. Matokeo yake tunawafanya kuwa wana wa jehanamu mara mbili. Lakini anasema kazi ya huduma iweze kutendeka hata mwili wa Kristo ujengwe Katika kukamilishwa kwenye haki ya Kristo ndiko mwili wake unakojengwa. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani, hata tuweze kufika mahali pa kumwamini Kristo katika haki yake. Sio kila mmoja kujihesabia haki katika imani, kila mmoja na imani tofauti. Anasema katika tufikie umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tunaendelea kukamilishwa kwa sababu sisi sio wakamilifu. Ndio maana anasema hakuna hata mmoja mwenye haki. Halafu anasema mstari wa 11 kwenye Warumi ya kwamba hakuna afahamuye, hatujui. Mimi nitasemaje kwamba nina haki wakati sijui chochote? Hilo neno tu linalopewa, sorry, hilo neno linalopeleka ili watu waweze kukamilishwa si langu. Sasa mimi hiyo haki naitoa wapi? Linatoka kwake, na inatoka kwake kwa sababu anawajua wale watu wanaotaka waweze kukamilishwa wako katika hali gani, kwa sababu watu wametofautiana kulingana na mashambulizi waliokabiliana nayo, walikoshikiliwa, kiwango gani ameshikiliwa. Kwa hiyo ndo anaweka neno kwangu kwa ajili ya kumfikia yule mtu katika kile kina ambacho amekamatwa, yule mtu aweze kuelea juu ya maji hayo na tuweze kumbeba na kumpeleka katika eneo salama. Nasemaje kwamba mimi najua kila kitu? Sijui. Anasema hakuna mtafutaye Mungu, hata kumtafuta mimi siwezi, maana yeye ndo alinitafuta. Mimi natakiwa kumtii. Kanuni zake zinasema nini? Amesema nisifanye hivi, nisifanye hivi, na sinitii hicho. Lakini unakuta kwamba mtu katika utii huo hayuko, lakini anang'ang'ana, anafunga siku 40 kumtafuta Mungu. Uweze kumtafuta ukampata. Ili uweze kumpata, kaa katika kanuni zake, kaa katika utii wake. Ndipo hata ukienda kwenye maombi, unaenda kwenye maombi kwa ukiwa umebeba kusudi ndani yake. Anasema wote wamepotoka, wameoza wote pia. Ukiondoa ile neema ya Kristo, ukiondoa haki ya Kristo ambayo imetubeba, sisi ni tumeoza. Tumeoza. Ndio maana ile neema ya Kristo ikimuondoka mtu, jamani, mtu anakuwa mnyama. Unashangaa alikuwa ni mchungaji, anambaka mtoto. Huyo si mnyama huyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtenda mema, la hata mmoja, hakuna. Hatuwezi kutenda mema. Neema yake inatufunika sisi, neema yake inatutosha, haki yake Kristo ndio inayotuwezesha sisi hata tunayakataa. Neema ya Kristo inatuwezesha sisi kuyakataa mabaya. Sio mimi naweza, mimi siwezi, sina nguvu mimi ya kumshinda shetani, siwezi. Mimi ni kiumbe niliyoumbwa na kutengenezwa kwa udongo, nimefinyangwa na udongo, siwezi, mwili huu hauna uwezo. Lakini ninapojitiisha ndani ya haki yake Kristo Yesu, Bwana ananifanya upya, ananitengeneza, ananisimamisha, na nafika mahali pa kuishi katika haki hiyo na kuenda mbele, hata shetani anashindwa kunishika, ama akijaribu kunifuata anakutana na kiambaza kinamzuilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo ni kwamba sisi hatuna haki, na kwa kutambua hilo leo nataka tujitiishe ndani ya haki ya Kristo Yesu. Yamkini kuna mtu ambaye alijihesabia haki. Leo tujitiishe chini ya mamlaka yake Kristo Yesu na tukae pale tuweze kuona neema yake ikitutendea. Lakini tuombe, yamkini tulitembea katika tukiwa nje ya haki yake Kristo, na turejee. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu usioshindwa na jambo lolote, heshima na adhamu Baba vikurudie wewe, na utukufu wako Bwana ukaonekane, neema yako Baba ikathibitike. Baba yangu na Mungu wangu, tunalibariki jina lako na kulitukuza. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Heshima ni zako, mamlaka ni yako. Nami najiweka wakfu mikononi mwako, nikikabidhi kundi lako chini ya uweza wako, nikikabidhi watakatifu wako chini ya mkono wako, kikabidhi familia zetu mikononi mwako. Hao wote ni wanadamu ambao uliwaumba kwa sura na kwa mfano wako, na kwa ajili hiyo Bwana, wako ambaye hawajakujua na wasogeza mikononi mwako. Neema yako ikawatoshe, neema yako ikafunuliwe kwao, wakakujue wewe Kristo Bwana, ambaye ni ukafanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakayaanze maisha mapya katika haki yako. Nasi twajiweka wakfu mikononi mwako. Yamkini Baba, katika hapa na pale na hili na lile, tumefika mahali tukaipoteza haki yako. Tuko mbele zako Baba, tunaomba ukatupe neema ya kuweza kurejea katika haki yako, ili haki yako Ikatupe kusimama, ikatupe sisi kukaa katika nafasi ambazo umetupa. Na katika nafasi hiyo, kama ulivyosema katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 5, wewe ulipofufuka ulituchukua sisi ukaenda na sisi tukakaa katika hiyo haki yako mahali umekaa. Tunaomba haki yako sasa siku ya leo ikafunuliwe kwetu kwa uweza wa kipekee, tuweze kufika kwenye nafasi ya kukaa mahali ambapo Bwana umetukusudia. Katika jina lako Kristo Yesu tunajiweka wakfu tukijitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Neema yako ikatutoshe sasa, na siku ya leo ikawe njema kwetu kwa ulinzi wako mtakatifu katika familia zetu na hata katika maisha yetu na kwa kanisa na kwa ulimwengu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu atubariki.